Asilimia kubwa ya Watanzania tulikuwa tunajiuliza maswali mengi sana, kama sio 100% basi 90% kuhusu safari ya Roma Mkatoliki kuelekea Marekani, kwamba kipi ambacho kinamfanya Roma mpaka leo hii hajarudi Bongo, kwa sababu kama maswala ya kisiasa, mbona maswala ya kisiasa Bongo yamepoa kabisa sasa hivi, hakuna kabisa maswala ya utekaji kidogo umepoa sasa hivi, lakini kwa nini Roma hataki kurudi Bongo? Na isitoshe Bongo ana familia huko. Hatimaye tumeweza kupata nusu ya majibu ambayo tulikuwa tunajiuliza kichwani mwetu kwamba kuhusu safari ya Roma Marekani. Roma ameweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram akiwa na familia kabisa, yani akiwa mama pamoja na mtoto, akiwemo na yeye baba wa familia, akiwa anambembeleza kabisa mtoto. Na wengi tumejua kwamba ni familia ya Roma baada ya caption yake ambayo ameandika chini ya posti hiyo ya kwamba akimshukuru Mungu kwa kitu ambacho amempatia, akaliandika kwamba thanks God, akaweka na emoji za kushukuru, akaweka na hashtag ya familia. Kutokana na caption hiyo, na Watanzania sisi ni watu wa kujiongeza bwana. Akili ya kuambiwa, wahenga wenyewe wanasema kwamba cha kuambiwa basi jiongezee na chako. Sisi tumeweza kujiongeza kwamba Roma ana familia sasa hivi Marekani, na tukanajiuliza tena maswali mengine kwamba vipi kuhusu familia yake ya huku Bongo, Mama Ivan. Na tunakumbuka mara ya mwisho safari ya Bwana Mwijaku kuelekea Marekani, na kunakuwa na skendo ambazo zilikuwa zinasemekana kwamba Mwijaku ametumwa na watu fulani kwenda kummaliza kabisa Roma asionekane kabisa duniani, kwamba eti Mwijaku aende akamwekee sumu Roma afariki. Lakini Mwijaku aliweza kukanusha kauli hiyo na kusema kwamba aliweza kukutana na Roma na waliweza kupiga stori nyingi sana, nyingi sana, waliongea vitu vingi sana na walikunywa na wakala kabisa. Lakini na chengine ambacho Mwijaku alikisema kwamba alipa zawadi Roma, alimpa zawadi Mwijaku akampelekee Mama Ivan. Sasa Mwijaku alituambia amepewa zawadi na Roma akampelekea Mama Ivan, na leo tumeweza kuona Roma ameweza kumposti familia yake mpya akiwa yuko zake jikoni wakiandaa diko wakali na mtoto wao mama pamoja na baba. Sasa vipi kuhusu Mama Ivan na vipi Bwana Mwijaku? Tunamjua domo lake liko haliwezi kuziba. Hakumwambia kwamba Roma huko alipo ana mtoto na ana mke, au alivyoenda Marekani hakukutana naye, hakukutana na huyo mtoto wala hakukutana na mke wa Bwana Roma. Na vipi sasa kuhusu Roma? Roma tunafahamu ni dhehebu la Kikristo, ni dhehebu ya dini ya Kikristo. Sasa tunafahamu kwamba Wakristo hawaruhusu mwanaume kuwa na mke zaidi ya mmoja, kwa sababu ukishaoa umefunga pingu za maisha. Yani nyinyi kuachana no, kutengana no. Yani ukishaoa mmeoana basi mpaka maishani mwenu, kitu ambacho kitawatenganisha nyinyi ni kifo tu. Na tumeweza kuona Roma sasa yuko na familia nyingine. Je, vipi Roma amebadilisha dini au kwa sababu yuko Marekani yuko na maisha mengine, akirudi Bongo anaendelea na maisha mengine? Bado maswali ni mengi sana, na mtu wa kuyajibu maswali hayo si mwingine ni Roma Mkatoliki mwenyewe. Tunaamini kwamba Baba Levo sasa hivi yuko Marekani na alituahidi kwamba ana interview na Roma. Tunaweza tukapata majibu ambao tunajiuliza kichwani mwetu, maswali mengi sana. Tunaamini kwamba kupitia hicho kitu basi tunaweza tukapata majibu. Bwana Baba Levo, bwana, tuhakikishie sisi hapa Watanzania tupate majibu kuhusu bwana familia mpya ya Roma Mkatoliki. Na wengi tunafahamu kwamba nchini Marekani ni nchi ambayo imejaliwa, yani ukizungumzia nchi ambayo imejaliwa vitu vingi, kuanzia miundombinu, kuanzia masuala ya kiteknolojia na kufikia mpaka kwa wanawake. Ni nchi ambayo imejaliwa wanawake wazuri sana, wanawake wazuri sana, na kuna kila aina ya mwanamke. Kuna wanawake ambao wanajistili, kuna wanawake ambao hawajistili, na kuna wanawake ambao tunawaita kwa lugha ya madada poa. Si rahisi mtu kukaa mwaka mzima bila kujihusisha na mwanamke wa aina yoyote Marekani. Yani ukae mwaka mzima mpaka mwaka unaisha haujapata, yani hujajihusisha na mahusiano ya mwanamke yeyote. Si rahisi kwa hilo, na simaanishi kwamba Roma Mkatoliki ameweza kudeti na kahaba, hapana, au dada poa, hapana. Roma Mkatoliki ameweza kudeti na mwanamke safi kabisa mpaka kufikia kupata mtoto. Basi sisi wa Tanzania kwa pamoja tunampongeza Bwana Roma Mkatoliki kwa kuweza kupata mtoto na familia mpya, sababu kupata mtoto sio kitu rahisi, sababu kuna watu ambao wanatoka sasa hivi wanaenda kwa waganga, wanazunguka kila maeneo kwenye mitishamba, kila maeneo wanatafuta mtoto. Mtoto ni zawadi kutoka kwa Mungu, na kila ambapo utapata mtoto basi mshukuru Mungu kwa kukupa zawadi ya mtoto. Na kama ambavyo ameweza kufanya Roma, ameweza kumshukuru Mungu kwa kumpa mtoto na familia mpya. Basi unaweza kashusha comment yako hapo chini, si tutapita nayo. Ulikuwa nami Ramili, Masista Du wananiitaga nigga.